Tanzania sisi tuna mpango wetu wa mpango mkakati ambao tunauendeleza ili kuhakikisha nchi yetu watu wanatumia bima, wanauelewa wa bima, na mpango wetu ulianzia 2019 mpaka 2024. Tuna mpango mpya wa 2024 mpaka 2030. Kwenye mpango wa kitaifa wa fedha, mwendelezo wa soko la fedha, tunahitajika kuwa na Watanzania zaidi ya 50% ambao wanatakiwa kutumia huduma na bidhaa za bima. Kwa hiyo tunaendelea kuutekeleza mpango huo mwaka hadi mwaka. Kulikuwa na utofauti wa kiwango cha kulipa kwa nchi moja au nyingine ikiwa gari la transit limeleta ajali. Kwa hiyo tumekuja kujadiliana kufanya standardization na harmonization ya hayo malipo kwa wahanga wa magari hayo. Kwa hiyo tumeenda kuangalia sheria zetu na tunaenda kuchukua ile sheria ya nchi ambayo inatoa zaidi, ndio tunaifanya ili wananchi wetu wafaidike na bima hiyo.
Tunasema ya kwamba mambo ya bima haijaimarika kweli kweli katika nchi zetu, na tungependa kama watu wengi wangechukua bima ili wapate protection ya kutosha katika mambo yao ya property, life na kila kitu ile wanahitaji kuichukulia bima.
That we do like what our colleagues in Tanzania have done. There are those policies which must be made mandatory, and policies like for vehicles, motor third party, vehicles for buildings, policies for workers' compensation, policies for like marine, domestication of marine, among others. We are doing all those efforts to ensure that we develop the insurance sector to where it must be.